Kipa wa timu pinzani ya Madunduka, lakini kwa Yanga leo tulikuwa tunacheza dhidi ya timu ambayo ilikuwa na golikipa mzuri.
Kipa aliitwa kombe la dunia
Leo sisi tunamsifu yule golikipa ambaye alicheza hata World Cup, kaitwa kwenye kikosi cha Waarabu wa Tunisia, kaenda kucheza.
Tunisia.
Sasa wewe golikipa katoka kucheza World Cup, leo kaja hapa kala chuma mbili, lakini ana sevu za hatari, sevu bora za wiki. Juma Shabani Soja Bemba Mkuki, umeona ule kasevu ya Mayele ambayo kapangua kuanzia katikati ya kiwanja. Oya, leo sisi tuache usitufananishe wachezaji wetu zidi ya Madunduka, na ninakupa tena utofauti mwingine.
Nipe kaka.
Yanga ukiona kuna mchezaji amekosekana, kuna shida. Leo big brain defender Dickson Job, kuna mwalimu gani duniani kwa kikosi cha Yanga alafu mweke nje Dickson Job? Wewe unaweza yani upewe Yanga hii hapa sasa hivi nge, alafu unaambiwa Dickson Job mweke benchi aanze mtu mwingine, uwezi. Lakini kwa kocha wetu Profesa Nabi inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata Godi Yanga kesho ukiambiwa yuko kwenye kikosi cha Yanga pale kwenye benchi la ufundi, Nabi anasema Godi Yanga asastweka na Madunduka na wafunga. Mimi nawafunga Madunduka vizuri.
Sisi ndo Yanga bwana.
Hii ndio Yanga. Unapokuwa na mwalimu Nabi una uhakika na uwezo wa kushinda mechi hata mchezaji akiwa Dennis Nkane. Hii ndio Yanga ndugu yangu.
Bwana Godi, tuzungumzie baada ya hapo jana mtu kula wiki, tunaona asubuhi ya leo kocha wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ameweza kuwaita Shomari Kapombe pamoja na mwenzie Mohamed Hussein Tshabalala. Unazungumziaje baada ya
Hayo mambo hayo ya national team tutayaongea wiki ijayo. Leo ni full shangwe, full house.
Leo full shangwe.
Wananchi tumepata shangwe, wacha tukamalize na shangwe letu. Masuala ya kitaifa tutayazungumza baadaye, tutaleta utaifa baadaye kwenye national team, kwa sababu tutajiandaa hiyo mechi ya dhidi ya Ukraine tutacheza, tutaiongelea. Ila kwa leo kwa Mkapa ni full house, kwa Mkapa ni full shangwe, na shangwe limepatikana.
Full shangwe. Haya, sasa turudi hapa, nataka nikuulize swali moja tu. Baada labda tunashuhudia Young Africans sasa kuweza kuibuka na ushindi na wanaongoza kundi. Pengine matarajio yenu yalikuwa ni kufika kwenye hatua ya group stage. Bado tena mnaendelea kujizatiti kabisa, mnataka kufika nusu finali.
Kaka, sio nusu fainali. Sisi timu yetu imeundwa kwa ajili ya kuchukua kombe. Timu yetu sisi Yanga Afrika kwanza ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara.
Ngoja.
Yanga ndo mabingwa mara
Mbona vipi huyu?
Ngoja nimekuja.
nyingi wa kombe la FA.
Nataka toka wapi wewe?
Yanga timu yetu imezaliwa kwa ajili
Huyu sio nafasi yake huyu.
Ngoja.
ya kuchukua
Achafua hapa.
Huyu mwacheni kwanza,
makombe.
Ngoja.
Yanga haijazaliwa kwa ajili ya Yanga
niachie furaha yetu.
Bwana.
sisi tulilie makundi, sisi tulilie robo.
Chafua ya hewa.
Si hatuna hayo mambo. Na niliwaambia mapema, inawezekana kutolewa kwenye Champions League Afrika. Mwenyezi Mungu asikupe kile unachokihitaji, ila akakupa kitu ambacho unastahili kukipata kwa wakati huo. Sisi tunastahili kuchukua kwanza kombe la shirikisho, alafu ndio tukapiganie kuchukua Champions League. Huwezi kuchukua kombe kile. Arsenal ana kombe hata moja la UEFA. Hana hata Europa, sana anapataje UEFA? Hiyo ndio unavyotakiwa, unaanzia huku unaenda kuchukua kule. Sasa Afrika inatutambua kupitia kombe la shirikisho, alafu tunaenda kama majiant kwenye Champions League kwenda kulichukua ile kombe, na nimekwambia inachukua miaka kulichukua Champions League, ila shirikisho ni mwaka huu huu hatulazi damu.
Bwana, baada sasa ya wapinzani wako jana kufuzu hatua ya robo finali na nyinyi mmefuzu, unawaona wapi hao?
Unachukua.
Maana pengine wanaweza wakacheza na Esperance
Mama
Wewe unaongea nini bwana?
de Tunisia, wakacheza na
Tuharibia furaha yetu.
Ah.
Mamelodi Sundowns.
kwanza hayo matimu uliyoyataja, la kwanza Mamelodi alompiga tano Mwarabu wa National Al Ahly ambaye hajawahi kupigwa tano kwenye bara letu la Afrika kirahisi rahisi na Mswahili.
Kaka, unatuharibia furaha yetu wewe.
Mamelodi ni timu ambayo imeshiba, ina mchezaji wa bilioni 6 wakati kombe lenyewe linagombaniwa bilioni 5. Hao watu wamejiandaa kwa ajili ya makombe, wakati kikosi cha Madunduka kikosi cha 500,000, kwa sababu huyo Mangungu mwenyewe hata laki hana. Si unanielewa vizuri ninapokuambia? Hawa ndugu zetu malengo yao ya kufika nusu fainali walitakiwa kwanza watengeneze squad ambayo imeshiba, sio squad kama hii ambayo ina Kibu Denis, squad ambayo ina Erasto Nyoni mpaka kesho anacheza mpira. Chama huyu unamwona ambaye unamwona analingalinga na hii michuano ya kimataifa.
Aso analinga, sema anacheza.
Akikutana na kina huyu namwambia ashamuona Chama akiunganika na Luis Miquissone, alafu midfield wa Yanga Zawadi Mauya.
Ehe.
Zawadi Mauya anatoka anang'aa kwenye hiyo mechi. Zawadi Mauya gifti. Si unamjua huyu Chama anang'aa huko, mlete na EF.
Namjua.
Sasa hivi Madunduka hawa hawajajulikana wanacheza cheza vipi kwa kimataifa, watu wanahofia hofia, wanaona kama timu ya kizamani.
Subiri, subiri nimwambie kitu kimoja.
Madunduka tarehe 16, ngoja kwanza nimalize.
Tulia wewe. Mbona haraka?
Tarehe 16 mwezi wa 4, tarehe 16 mwezi wa 4, Afrika nzima tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo Madunduka wanafungwa.
Ilikuwa yako jana sio leo.
Wana mechi 15 dhidi ya Yanga Afrika hawana matokeo mazuri. Wana mechi 15 dhidi yetu hawana matokeo mazuri.
Sasa unajua
Tunasubiri tarehe 16 tuonyeshe Afrika namna ambavyo madunduka wanafungwa.
sawa. Sawa.
Labda tumalize na hili hapa bodi ambalo tulifanya la
Niache naye, niache naye, usiulize chochote.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Nipe bato naye.
Ngoja. Mimi nataka kumwambia sisi anatuita madunduka, lakini akae na kujua.
Kwanza sijakuita mimi.
Subiri, subiri.
Sijakuita mimi.
Sawa sawa.
Nakana.
Haya basi, basi.
Mzalamo. Sio mimi Mzalamo.
Sawa sawa.
Endelea.
Sisi klabu ya Simba, soma dunduka.
We madunduka.
Klabu kubwa Tanzania. Klabu soma dunduka. Sema klabu kubwa Tanzania.
Ukubwa wako nini?
Ukubwa wangu ni kwanza, jana nimemuonyesha namna mkubwa alivyo. Si unajua ukubwa wangu Tanzania.
Ukubwa wako nini Tanzania? Maana yake unangoja kwanza. Twende sasa, subiri kwanza.
Subiri nimalize. Ndio ehe.
Unapozungumzia vilabu vikubwa kwenye nchi, unazungumzia makombe ambayo watu wanaongoza kwenye nchi yao. Najua unajua kama Uingereza klabu kubwa kuliko zote ni Manchester United ya kwanza kabisa.
Ndio.
Ndio ambaye anaongoza kwa makombe kwenye ligi yao ya nyumbani. Ujerumani najua unajua kama Bayern Munich ndio timu kubwa Ujerumani. Ndio wenye makombe mengi ya ligi kuu ya nyumbani. Ukienda nini Spain, unajua kama Real Madrid ni klabu kubwa kuliko Barcelona kwa sababu wanamiliki makombe mengi ya nyumbani. Kwa Tanzania, nani anamiliki makombe mengi ya nyumbani?
Unamiliki makombe mengi?
Mimi. Ndio ukubwa ulipo.
Ndio.
Futa neno ukubwa wako kwenye Tanzania.
Aha, subiri. Ah, sawa. Naenda kuonyesha kwamba Tanzania naipeperushaje bendera.
Sawa.
Umeona? Mimi ndio nimeitengeneza Tanzania kujua soka linaelekea wapi.
Kwa maana ipi?
Nimetoa subiri, nimetoa soka la Tanzania kwenda mbele.
Kwa maana ipi?
Kwa maana mimi ndo nimeshiriki klabu bingwa. Sio shirikisho tu. Naonyesha kwa na ninapoelekea naenda kuchukua hili ndoo.
Ehe. Sasa niache naye, nimekwambia.
Msimu huu nachukua hili. Subiri.
Wewe unasema unashiriki, wewe unashiriki, wewe unashiriki na unapenda kushiriki.
Subiri, subiri. Ndio. Ndio.
Sisi hatushiriki, sisi ni washindani, sisi tunahitaji kombe, sisi sio washiriki.
Sisi subiri. Sisi ili kombe tunachukua na nitakuonyesha klabu bingwa Afrika.
Kombe gani? Kombe gani?
Naenda kuonyesha kwamba mimi ndio nachukua. Usishangae.
Sio nashangaa, hizi ni ndoto ambazo naziona mimi, ndoto za yani ndoto anaota mchana kweupe.
Yaani hichi ni kitu ambacho naenda kukifanya, sio ndoto. Sikiliza.
Wewe uchukue, ngoja kwanza. Malengo ya kuchukua Champions League ya Afrika lazima ushindane na watu ambao wamewekeza.
Ndio.
Wewe uwekezaji wako akina Kibu na kina Nyoni ndio ukashindane na watu wa bilioni 6 waliosajiliwa kutoka Brighton. Wewe mzima, hebu kwanza toa hii kepu, weka hivi, weka hivi, watu wakuone.
Wachukue watu wa bilioni 100, wachukue watu wa bilioni ngapi? Subiri kwanza. Ndio, haya, sawa. Sawa, mmeniona, mmeniona.
Inawezekana kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Huyu sidhani kama anatokea Masaki Oysterbay. Yaani huyu na wasiwasi naye. Ile Dodoma ile ya Mirembe ambao watu wamekimbia kimbia wiki mbili tatu zilizopita, inawezekana. Huwezi.